Tulikuwa na ndoto ya kuona kwamba vijana wa Tana River wameweza kupata huduma. Tunajua ya kwamba vijana mko na talanta za kutosha, na ni majukumu yetu kuona kwamba vijana wameweza kuendelezwa talanta zao na kuikuza na kuona kwamba wameweza kujisimamia kimaisha. Tunafahamu kuna changamoto nyingi katika hii kaunti ambaye inalenga vijana wetu. Kwa hivyo tumeona kwamba njia moja ya kuona kwamba vijana wameweza kuendeleza talanta zao ni kuboresha hii center iko hapa. Hii center ilikuwa inaitwa Hola Vocational Training Center, lakini kwa vile tunataka kuona kwamba hii center imeweza kupeana mafunzo mbalimbali pamoja na kukuza talanta za vijana, tumeweza kuweza kuiboresha na hata kuibadilisha. Na kuanzia hivi leo hapa tumeizindua hivi asubuhi, pale asubuhi imekuwa launched officially kama Tana River Center for Innovation and Youth Empowerment. Then youth empowerment ni kuona kwamba vijana wameweza kuwa capacity built. A lot of trainings zimefanyika hapa tangu last year from June last year tumetrain a total of 526 youths. Some of the youth tumetrain on leadership, uongozi bora. Vijana 50 tumewatrain across the 15 wards, ambapo tumeweza kuwafunza kuhusu uongozi bora. So hata wakati huu msimu wa uchaguzi, hao vijana tumewapatia qualities of a good leader, jinsi ya kuweza kutambua leader, kiongozi ambaye anaweza kujali maslahi ya vijana, wamama, walemavu, wananchi kwa jumla. Then tumetrain tena vijana 100 kuhusiana na ukulima wa kisasa. Kuna lile jumba pale, lile greenhouse. Hiyo ni ukulima wa kisasa ambapo unaweza tumia sehemu ndogo sana ili kuweza kuzalisha kwingi. Kwa hivyo tumeweza kufunza vijana 100 kuhusu hiyo hydroponic. Ni njia ya kisasa ya ukulima ambayo haihitaji mchanga. Wale ambao walipata fursa ya kuingia pale wameweza kujionea. Kwa hivyo hiyo tumefunza vijana wetu, kwa sababu utafiti tuliofanya tumeona ya kwamba vijana wengi, kuna vijana wamejiunga katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanasoma wako shuleni, kuna wale wako nje ya shule, kuna wale ambao wako na talanta mbalimbali, na kuna wale ambao wanategemea mambo ya ukulima katika kuboresha maisha yao. Kwa hivyo hao vijana 100 wataweza kusambaza hiyo ukulima wa kisasa. Na hii ni demonstration ambayo iko hapa kwa center, maanake hapa ndio center for learning.
I'm here today because of two programs that UNDP is supporting and implementing. The first is our joint devolution program with the Council of Governors, implemented with UNICEF and UN Women and ourselves as UNDP. We've been able to work very closely with you, County Secretary, in the startup of all of the work here in the Innovation Center. But we have also, on a program under the leadership of our administrator, in which we were looking at how the COVID response will be upgraded, upscaled, and respond to the youth across the countries that we serve. We have a program on Green Economy Youth Activation, which we have been working very closely with the Ministry of ICT and Innovation and Youth Affairs. And that's how we were also able to provide additional support to the equipment under the Innovation Center. We know a lot more needs to be done, but I think the one point that I would like to stress and congratulate the county on is the sustainability of this program. You can train youth, you can build their capacity, but for what?
And to make sure that we're providing opportunities for employment, for also youth to be employees and upgrade their skills and make a meaningful contribution to the economy. We are definitely proud of that. And we will continue to support that engagement as we continue this partnership with the Council of Governors and the counties that we serve in Kenya.
To this far, we have trained over 200 youth across the county to work with us in this expedition as we launch this noble venture for the honorable citizens and youth of Tana River County.